Kuna kitu sometimes tunasemaga kwa muziki wenzangu wa Tanzania, tusikimbilie katika soko ikiwa kuna soko ambalo tunalo tujalimaliza. Nilikuwa napiga hapa katikati collab nyingi za Africa ili nishike Africa, nijizatiti zaidi. Usisahau kama sijaanza tour yangu rasmi ya Africa bado, sababu tunaona Nigeria wakipiga tour zao Gaboni wapi, Genius wapi, mimi sijaanza kupiga hizo tour, na ndio target yangu wa mwaka huu ambao nitafanya hiyo tour. Na sio kama nilikuwa sipati show, lakini nilikuwa sitaki kufanya show kiudogo. Maana naenda kufanya show madola 10,000 unapiga kwenye viklabu Ghana, leo naingia unapiga show club kujizalilisha. Watu wana mtu kaenda Ghana anategemea upige uwanjani. So mwaka huu nimejidhatiti hivyo, nimefanya collab na watu na collab zimekuwa kubwa katika nchi tofauti tofauti. Kwa sasa hivi hata nikiamua kuingia Togo pale nikipiga show kwenye uwanja nafunga. Baada ya tour hiyo sasa ndo nikaanza tu taratibu za kuingia Marekani. Ingia pale na shoot video yangu ya kwanza bismillah na mtu wa Marekani, na video ambayo ilipangiwa mikakati na tukakiuka ile miko kufanya nyimbo zipigwe Marekani au nyimbo zipromotiwe manyimbo nini. So ni mwanzo mzuri. Na watu wengine pia ambao washekwa kabisa katika setting na management yangu ambao nikifika kule nafanya nao pia nyimbo alafu inafuata. Kila kitu kinaanza taratibu. Tulianzaga hata West na Davido wakafuata watu wengine. Imefanyika vitu vingi na mshukuru Mwenyezi Mungu vote vimefanikiwa, nikiwa kila nikiunganishwa katika kitu kinakuwa kinafanikiwa. So ni watu wasubirie tu muda, kile kitu kitakuja kimoja kimoja, kwa sababu huwezi kuanza kurupu kurupu tu. Kutaka uhakiki wa nyimbo inapotoka ipate promotion nchi zote mbili. Sio kuonekana tu sisi kama vilamba tu, kwa nyimbo inatoka msanii anafanya nyimbo aposti afanye nini afanye nini, sasa inakuwa tena sasa kama tumeenda kujizalilisha Marekani. Na ndio kitu ambacho tumesimamia na vimeenda vizuri, na watu wategemee makubwa. Kimoja kimoja unaanza nacho moja moja, lakini kwa namna timu yangu na mimi nilivyojipanga, tumejipanga tuko vizuri. So Tanzania itegemee vitu vizuri na vikubwa, na waamini kabisa kwamba tukiingia Marekani tunaingia kwa miguu miwili, mikono na kichwa.